Wachezaji walipambana kwa siku, idadi ya magoli sio shida. Kwa tunahitaji point, tukipata magoli mengi ni vizuri, tukipata machache ni sawa. Ila shida yetu ilikuwa ni point tu, tukipata point inakuwa inaturidhisha. Yes, kama tumesema mwanzo ni kwamba hali bado tunapambana mpaka mwisho wa msimu. Tutakata tamaa pale kwenye msimu umeisha. Kama msimu haujakwisha tunakuwa tungali tutapambana mpaka mwisho. Na imani kama taratibu taratibu mechi moja moja tutaiondoa moja moja mpaka mwisho wa ligi. Na imani tutafanya kazi nzuri, tuangalie tutapambana kwa hiyo hali.
Tukapambane wote kama ndugu, tutafute matokeo. Haijalishi kwamba huyu yupo timu hii, huyu yupo timu hii.
Okay, nikushukuru sana.
Ligi bado kwa sababu kama unavyojua sisi tumefungwa lakini tuko juu kidogo na wenzetu wamefungwa bado wanabakia chini na wameshinda wengine wako chini. Kwa hiyo tuseme tu kama sisi JKT tuendelee kupambana tuweze timu katika nafasi nzuri. Tumeathirika kwa sababu mechi hii tulikuwa muhimu sana sisi tupate point 3, ni nyumbani na tumejiandaa kwa hali yote tupate matokeo, lakini ndo hali ya mchezo tunavyotarajia sivyo inavyokuwa. Wachezaji wamecheza dakika zote 90, wamecheza vizuri. Isipokuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yametusababisha tufike hapa. Tuone tumepoteza matokeo, lakini kwa hali ambayo ilivyokuwa kila mmoja akacheza kwa namna ambayo tumemwagiza. Yale yaliyobakia ni makosa tu, na hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa nini leo kucheza hivi, ni vitu vya kwenda kumrekebisha.